Konsa Lebo Msimbe Ngoma Baba Odo wapi Mudi Mzee Bonde la Hukumu eh?
Chaka the best.
Hakuna haja ya kubembelezana sana kwenye mapenzi. Hakuna haja ya kulazimishana sana kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi. Siwezi kuumiza moyo kwa kumpenda asiyependeka. Ni bora nionekane mchoyo, wenenda we mwana kwenda. Siwezi kuumiza moyo kwa kumpenda asiyependeka. Ni bora nionekane mchoyo, wenenda we mwana kwenda. Ukitaka nipe, nipe nikupe, kama utaki usepe, usinitese. Ukitaka nipe, nipe nikupe, kama utaki usepe, usinitese. Unalinga kitu gani? Kama wali umeshapakuliwa na kujua kiundani, hawezi kunisumbua. Mupo wengi duniani na wengine wanazaliwa, tawapima kwa mizani, sihitaji wa kunisumbua. Kama kulialia nimeshalia sana, na kama kutukanwa nimeshatukanwa sana. Kama kulialia nimeshalia sana, na kama kutukanwa nimeshatukanwa sana. Sababu ya mapenzi, sababu ya mapenzi. Sitaki kubembeleza, sitaki, sitaki kunyanyaswa, sitaki, sitaki kuchunwa chunwa, sitaki. Waache na mishepu yao, waringe na mishepu yao, inaringia uwezo wangu.
Baba Tina. Baba Tina. Nakuomba mara moja mzazi mwenzangu.
Eh? Hai.
Habari za hapa.
Salama.
Nina shida, unisaidie kodi ya nyumba. Mwenye nyumba mwenzio anadai kodi yake. Kwa hiyo hapo unavyoniona sina hata mia. Biashara zangu sasa hivi zimekuwa ngumu. Kwa hiyo sasa hivi sina hata hela. Mwenye nyumba mwenyewe mpaka anadai chumba chake. Ndio maana nimekuja tu unisaidie. Hata kodi ya miezi mitatu tu.
Hii sasa shughuli. Nisikilize. Mimi unavyoniona hapa, sina hata shilingi 10 unavyoniona hapa. Na baba mwenye nyumba yangu ananisumbua kila siku. Ananidai kodi miezi miwili, lakini bwana ni mbishi huyo. Kwa sasa mimi unavyonishangaa hapa sasa, unakuja asubuhi unakuja kuniambia habari za kodi ya nyumba. Na wakati mimi na yeye tayari tumeshaachana.
Baba Tina sema tu wewe huna hela, lakini usiniambie eti mimi naye tumeachana. Sawa, mimi naye tumeachana ndio. Hivi mimi nimetoka nyumba ngapi mpaka nimekuja hapa? Si nimekuja kwa mzazi mwenzangu. Hivi unafikiria haya mwenye nyumba ananifukuza na mtoto wako mimi naenda naye wapi? Wewe umetulia una hata wasiwasi. Unaniambia tumeachana. Mimi naye tumeachana, kwani nikwambia tunaendelea?
Mwanzo nilikuwa namlea mimi, sasa hivi nataka umlee wewe. Kichwa kwako.
Hebu angalia Tina umemwacha toka ana umri gani mpaka leo. Mara ngapi nilikuja kuomba msaada wewe? Ndio kwanza leo nimekuja kuongea tu mwenzio nimeshikwa, naomba unisaidie kama mzazi mwenzangu. Unistiri mwenzio nikalipe kodi ya nyumba.
Wewe sio muelewa wewe. Sasa naona wewe sio muelewa. Nisha kama mimi sina hela. Mimi mwenyewe kuna daiwa. Sasa nitakupa nini?
Na ukiniona tena nimekuja kukuomba tena hela. Ukiniona nimetia mguu tena hapa. Baba Tina, niitie mbu.
Sio mbwa.
Kweli.
Mpaka kenge. Nini bwana wewe? Unanitishia na nini wewe? Ala! Watu wameza mapunzi. Sembuse mimi.
Babe, basi fanya basi haraka. Unajua nimekuja kwa ajili yako.
Nalijua hilo. Naomba nipe dakika moja. Sawa, nakuja sasa hivi. Wa Beni. Shemeji yako kaja huku, si unajua? Kwa nilikuwa na mazingira hata dakika 5 au 10.
Sasa mwanangu na usingizi.
Hata dakika 2 tu mwanangu.
Sio na usingizi yani.
Baby, sasa mbona kila siku nikija naishi hapa nje? Mimi najisikia vibaya. Siku moja moja basi tunaingia hata ndani.
Natamani iwe hivyo lakini unajua Afrika hapa siishi peke yangu na wenzangu ndani huko. Kwa hiyo siwezi. Wewe nivumilie kwanza nijipange, kila kitu kikaa sawa tu. Hakuna kinachoshindikana.
Mpaka leo.
Nahitaji muda.
Punguza kidogo. Hizo nyingi hizo. Wateja hata shukrani. Sawa. Tina mwanangu.
Abe mama.
Samahani nitakachokuambia. Na sio kwamba napenda hii hali itokee. Na sio kama sikupendi mwanangu, nakupenda. Kutokana na ugumu uliokuwa nao wa maisha. Baba mwenye nyumba anasumbua kila siku na mimi maisha ya kulipa kodi sina. Na sio kama sikupendi mwanangu, nakupenda. Kutokana na ugumu uliokuwa nao wa maisha. Mimi kuna bwana amejitokeza.
Mama.
Kuna baba yako wa kambo akajitokeza. Anahitaji nikaishi naye nyumbani kwake. Sasa mimi nimeonelea wewe nikuombe uende kwa baba yako mzazi ukaishi naye.
Mama, kwa baba?
Kutokana na hali niliyokuwa nayo sasa hivi ya kimaisha, nina maisha magumu sana. Kodi ya nyumba inanishinda. Mwenye nyumba kila siku ananipigia kelele anataka kodi yake. Na ukiangalia kweli namsumbua. Ana haki ya kuniambia chochote mwenye nyumba kwa sababu anadai haki yake.
Mama, kwa unaona ni sawa mimi unipeleke kwa baba?
Ni sahihi pia kwa sababu wewe pia ni kule unakwenda ni kwa babako na mimi maisha hapa yamenishinda. Kwa hiyo nakuomba tu mwanangu, nenda kwa babako kiroho safi na mimi acha tu nikaishi kwa mwanaume. Tina, acha kulia. Unataka kuniliza na mimi, si ndio? Mimi sio kama napenda wewe uende ukaishi kwa baba yako Tina. Na unajua fika mimi mamako nakupenda. Au unaona mimi sikupendi? Eh?
Hapana.
Sijapenda mimi unavyoenda kuishi kwa baba yako. Sema haina jinsi. Mimi unavyoniona pia nasubiria tu usafiri hapa utokee. Nisafirishe mambo yangu niondoke. Si ni kwa wewe mikodi imenishinda hapa mama. Huko nakoenda mwanangu ni kwa baba yako. Unanielewa? Baba yako sasa hizi nishampigia simu anasema anakusubiri. Nenda. Chochote utakachokiona kule, usisite kunipigia simu. Mimi sipendi unavyoondoka. Na ukianza kulia hapa pia mimi naweza nikalia. Unajua fika mimi mwanangu unavyokupenda. Sipendi unavyoenda huko kwa babako. Sipendi. Maisha nilokuwa nayo mimi haistahili kabisa kuendelea kuishi hapa. Wenyewe wanataka chumba chao, nafanyaje? Sipendi. Naomba usilie mama. Ukiendelea kulia mimi pia utaniliza.
Ha? Vipi?
Poa, shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mbona namna hii mabegi eh? Imekuwaje?
Baba, mama kanambia nije huku.
Hivi mama yako ana akili vizuri kweli yule? Eh? Basi hapo sikosei, hapo wewe umegombana naye. Ndio maana kwamba uje huku.
Vipi tena?
Sikiliza nikwambie. Hapa dakika hii mambo yashakuwa vurugano.
Yaani amevuka kivipi kivipi?
Si unamuona dada yako yule?
Kafanyeje?
Yule bwana na mama yake bwana wamekofishana.
Ha?
Mama yake si kapata kimwanamume huko, kwa hiyo amekwenda kwa kuishi nayo. Kwa hiyo kile chumba kile kwa kaa na mama yake kakirudisha.
Kwao.
Kwa hiyo amekuja hapa kwangu tuje kuishi wote.
Yaani kamtimua kule kamwambia nenda kwa baba yako. Ndio maana kaja huku.
Ndio.
Sasa mzee wangu, naomba nikuulize kitu kimoja. Ndio amekuja pale kama nyumbani kwake, lakini sasa humu ndani tunaishi vipi na chumba chenyewe kimoja tunalala sisi wawili wanaume? Tunaishi vipi sasa humu ndani?
Sasa hapo ndio mimi na wewe tuwe kitu kimoja, tuwe siri moja. Sijui umeelewa? Eh? Na ndio maana mimi nimekuta wewe hapa nizungumze, wewe ni mtoto wa kiume.
Sasa hilo swali liko kwa upande wako wewe sasa hapo. Maana wewe ndio mzee wetu sasa, wewe ndio inabidi kutuongoza sisi. Utafanyaje?
Hapa cha msingi cha kufanya sasa hivi tunatakiwa kuna swala la kulala tupangiliane. Sasa hivi sio kulala sisi na viboksa haiwezekani. Hasa vitu tuwe na majinsi.
Sasa mzee wangu, yani wewe unajua sasa hii jiji la Dar joto. Eh? Dar joto mle ndani kwenyewe kama unavyojua tunavolala mle, feni hamna. Joto. Unaamka asubuhi unakuta umeloa kabisa mwili mzima. Unalalaje mle ndani mle?
Ah! Sasa wewe mbona mtu kunielewa? Eh? Mimi nataka nimekuita kweli tushauriane, lakini wewe unaona ushauri wewe hautaki, unatoa ushauri mbovu.
Sasa baba, yani afadhali hata wewe. Yaani mimi ukizingatia mimi kijana kama unavyonijua, mimi damu bado inachemka. Umeona? Na yule mtoto wa kike yule. Kwa hiyo yani wewe yani I say, yani baadaye tutakuja kuona na wabaya ujue.
Wewe una akili kweli wewe? Si dada yako yule. Wewe mbona una akili wewe? Eh? Wewe ulikuwa uvumilie.
Mimi ninachokiongea kiko sahihi kwa sababu mimi kama mnavyojua yule mtoto wa kike yule kama mnavyojua, yani usiku na zile dharura za kulala hivi hivi na hivi. Kwa mtu unachukua ukajisahau hivyo yani.
Sasa nisikilize. Hakuna kushindikana hapa, unatakiwa uvumilie.
Inabidi wewe sasa uongee na mwanao yule.
Ndio.
Ikifika muda wa kulala ule inabidi yeye ndo sasa ndo ajitahidi avae majinzi magumu magumu yale. Ikiwezekana sasa atafute ile kanyira mumo ile inaanzia kwenye kichwa huko inashuka mpaka chini huko.
Sasa hapo ndio umeongea kitu cha maana.
Hapo kidogo.
Ndio maana mimi nakukubali. Unajua wewe unakaa unaona unafuga nywele kwa sababu una nywele nyingi.
Mimi na akili basi tu.
Sawa sawa. Basi haina shida.
Sawa, haina shida.
Imeisha hiyo.
Mshauri yani, lakini bila ya hivyo ndugu yangu mzangu mimi tutalaumiana.
Usijali.
Mimi kijana hafu kizingatia mimi niko single.
Mimi nakukubali baba.
Oho.
Wewe mimi nakukubali mwanangu.
Kwanza pole sana kwa yote yaliyokutokea. Halafu yani ulivyonielezea mwenyewe nimejaribu kuangalia, nimegundua kasa mama hana makosa. Mwenye makosa ni baba mwenyewe. Lakini pamoja na hayo najaribu kuangalia, sawa, wewe walishakuleta hapa nyumbani kwetu, sawa. Sasa je, swali ninalojiuliza mpaka sasa hivi muda huu, hapa nyumbani tunaishi vipi? Wewe mwanamke, sisi wanaume, muda tunaishi vipi? Na sisi hapa tunapoishi tuna chumba kimoja tu.
Sasa kaka, unadhani mimi nitaenda wapi? Hapa cha msingi kama baba atakuwa na hela basi ataenda kunipangia chumba, na kama itakuwa ndo mambo yenyewe hayaeleweki itabidi tuishi wote, kwa sababu mimi nitaenda wapi?
Kwa kuishi wote hapa itakuwa ni uongo. Afadhali ungekuwa hata na vyumba viwili kidogo, wewe ungechukua chumba chako, sisi tukalala chumba kimoja mimi na baba. Sasa wewe utaenda kulala wapi?
Sasa kaka, mimi nitatandika hata kanga chini.
Chini?
Sasa nitaenda wapi jamani?
Haya.
Namuulizia Tina, sijui nimemkuta.
Tina. Tina mbona wameshahama toka jana?
Wameama?
Eh, wamehama toka jana.
Haya, randa barabara shikri. Yaani mimi mtu bora acheze na mimi lakini sio acheze na kodi yangu. Haya. Yaani bora unichezee mimi. Niharibia hata masomo lakini sio kodi. Haya, we mzee Kitego. Ah, hamna cha salamu hapa, hamna cha salamu. Hamna salamu. Mimi nataka hela bwana. Sawa? Mimi nataka hela. Mimi nataka hela bwana. Wewe inakuwaje mimi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu? Mimi nataka hela bwana. Ah, mimi sitaki sound bwana. Mimi sitaki sound bwana. Tutagombana bwana. Utahama humu ndani, utahama humu. Sawa, mimi nataka kodi yangu. Wewe nakudai miezi mitatu yote unazungusha zungusha, eh? Wewe una kazi ya kununulia komoni tu unadanganya danganya na 200 200 vyako mchenzi wewe. Mimi nataka hela bwana. Mimi nitakupoteza ujue, mimi nitakupoteza wewe.
Mimi nishachaga mambo ya uchawi uchawi, mimi nishachaga. Wewe usitaki mimi nikarudia uchawi, utakuwa ulali humu ndani ujue. Sawa? Umesafiri? Unarudi kesho? Sawa, sawa, mimi nataka hela, hela, mimi nataka hela bwana. Wewe usitaki mimi nikakuloga bwana. Mimi nishachana mambo ya uchawi bwana. Utakuwa ulali humu ndani. Ndio unavyotaka. Mimi nakwambia nchi zetu, mimi nitakutupia majini bwana. Mimi siogopi, mimi nataka kutupia hata jini. Mimi nakutupia hata jini choko. Sio mkwala, mimi nakwambia ukweli bwana. Mimi nataka hela bwana. Kesho ukirudi mimi nataka hela yangu bwana. Haya, dada barabara, shikere, haya dada barabara. Mimi nataka hela bwana. Ho ho. Sio pumbavu. Yaani mtu bora unichezee mimi, uniharibia hata masomo. Mama.
Abe.
Sasa mama sikia. Wewe ni wa wapi? Maana mimi humu ndani nina wapangaji. Na wapangaji 3937 B. Sasa wewe ni mpangaji wa wapi? Mgeni wa nani wewe? Maana sikujui wewe.
Naishi chumba hicho hapo.
Ha? We unaishi kwenye hiki chumba cha mzee Kitego?
Ndio.
Haya, dada barabara shikiri. Wewe ndo mke wake au? Ha, mzee Kitego kiboko. Hii. Yaani ana mwanamke mbichi mbichi kama hivyo. Wewe sidhani hata kama ungo umevunja. Umevunja. Sasa kwa hiyo ndio mke wa Kitego au?
We mzee, mimi sio mkewe, ni mwanaye.
We ni mtoto wake? We, acha bwana. Ai, si. Kumbe Kitego ana mtoto mdogo hivyo. Wasemi. Kumbe ana mtoto mdogo kabisa. Hii. Vipi mama, jimbo hilo? Vipi una mtu? Una mchumba? Una mtu?
Mimi sina hata jibu la kukupa. Hebu njoo ongea na baba kwanza.
We, niongee tu na babako eh. Yaani inamaanisha una mpenzi, yaani mchumba, yaani umeolewa. Sasa sikiliza mama, umeona hii nyumba? Hii nyumba yangu bwana. Ukiachana hiyo ukienda Kariakoo pale, nazo nyingi. Pale Kariakoo. Pale kuna ile kanisa la KKT ile ni la kwangu. Ukienda mbele mbele kidogo pale kuna Msimbazi pale kuna kile station, kituo cha polisi kile. Kile chote ni cha kwangu. Ukienda Kariakoo pale, yale magorofa magorofa yote ni ya kwangu yale. Niliyapata mwaka 70 70 huko. Kwa hiyo mimi sio mdogo. Umeelewa mama eh? Kwa hiyo ukinipata mimi umepata bonge la bwana bwana. Haya, shikere. Sasa mama, vipi naweza nikapata taka namba hapo? Simu yako na babako. Haina shida. Wewe sabia simu ushapata. Wewe tafuta line tu. Wewe tafuta line tu. Mama, mimi nina nyumba nyingi. Hata polisi central pale, kituo cha polisi central, kile chote ni cha kwangu, nimepangisha wale.
Nisikilize bwana ndugu yangu. Mimi najua sasa hivi una ndela nyingi sana. Lakini sasa mambo yamezidi kuwa magumu.
Unajua unanitafutia matatizo wewe mzee. Wakati unakuja kuchukua pesa zangu ulikuwa hujui kama mambo ni magumu.
Sasa wewe si mwanangu.
Wewe ni rafiki yangu, ile tunakoenda tunataka tupishane njia.
Sasa wewe sikiliza nikwambie sawa. Hapa barabarani bwana usiniazilishe namna hiyo bwana. Sasa wewe unajua ndio unajua kama mimi unanidai. Sasa namna hii barabarani watu wanavuta namna hii.
Leo nilichofuata nahitaji pesa yangu cash nipewe hapa. Kwangu unakujua, simu zangu upokee. Ukikutana mimi njiani nabadilisha njia. Mimi nifanye nini? Nahitaji pesa yangu.
Sasa hebu naomba watu tusikilizane sawa? Unajua mimi ni mtu mzima. Sasa kama barabarani watu wanapita namna hii, unaona kama mimi kweli unanidai ndugu yangu kweli kweli haki jamani eh?
Bwana, mimi naona unanipigia kelele. Ninachokihitaji ni pesa yangu sasa hivi. Pesa nahitaji sasa hivi. Usiponipa nafumua huo ubongo wako. Na hizi unanijua na unataka kunirudisha nilikotoka. Fanya utaratibu pesa yangu sasa hivi. Na muda umeniishia huko. Kuna watu wananisubiri. Nahitaji pesa sasa hivi.
Sasa hebu naomba nisikize sasa au vipi? Na binti hiyo kisu. Yuko pale nyumbani.
Mbona kama unanishawishi shawishi ili nikusamee? Unajua sikuelewelewe wewe eh? Wewe una binti, mimi nikija kwako nakutana kijana wako muni muni tu ana vidred mfuta bangi yule.
Alikuwa kwa mama yake. Mama yake kamtimua kaja kwangu pale. Kwa hiyo bwana yuko pale mbichi mbichi. Nataka tufanye mipango sasa. Nataka nikukabidhi yule. Ukakae nayo. Mimi ndo kila kitu. Mimi ndo shehe.
Na mimi ndio kila kitu, mimi ndio baba, mimi ndio mama bwana.
Sasa katika siku ambayo umeongea jambo la msingi, leo umeongea. Hivi ulikuwa unataka shilingi ngapi vile?
Weka mambo kwanza.
Hazina haja. Kwanza wewe chukua hizo zote za kwako.
Hizo kwangu zote hizi.
Zote zako.
Sasa nisikilize.
Ehe.
Huyo binti yuko nyumbani pale. Na jina anaitwa Tina.
Tina. Tina.
Tina lile Tina mama.
Ah, huyo Tina wa miaka hiyo. Huyo najua Tina wa sasa hivi.
Huyu sasa hivi mweupe kang'ara.
Ugonjwa wangu huo.
We.
Mtoto mbichi.
Na mimi ninavyokujua wewe hapo mzee usi uko single. Ndio maana nimekuchagulia mtoto nakupa wewe. Yuko nyumbani bwana.
Napenda hivyo vitu. Yuko pale.
Kamuone.
Nisubiri.
Kama
Nimekwambia nakupiga mara nne hiyo. Nikimkuta.
sasa nisikilize. Kama ukimpenda na kumkubali, tunafanya biashara. Na kukabidhi yule mtoto.
Pesa kwangu sio tatizo.
Haina shida hiyo.
Nisubiri dakika moja hapo.
Nimekuelewa.
Ngoja nikaangalie iko chombo. Chombo kweli? Yaliyomo yamo.
Nafaa.
Nisubiri.
Hiyo ni vifaa.
Nakuja. Dakika moja tu. Jambo binti.
Jambo za kwako.
Salamu. Bila shaka we ni Tina.
Ni mimi ndio.
Nzuri. Hakika we ni mrembo sana. Tutaonana siku nyingine, sawa?
Yaani wewe hapa naogopa kwanza akija. Sasa sikia nikwambie. Unaona sipatikani. Simu yangu baba ndo anayo. Kwa sababu tu namba yako nilikuwa nayo kichwani ndo maana nikawa nakutafuta. Nimekutafuta ili uje uangalie tu hapa ndo ninapoishi kwa sasa hivi. Na hapa nakaa mimi, kakangu na baba yangu. Tunakaa chumba hiki kimoja. Mimi nalala chini. Na ndio maana kila siku nakuhimiza utoke kwa wale majamaa zako, si washikaji zako, sijui uelewi. Mimi nimechoka kukaa humu.
Sasa unaishi vipi hapa?
Yaani hamna muda wa kunioje naishije au nafanyaje? Maana tusije tukakutwa hapa. Nimekuambia tuje uone ninapokaa kwa sasa hivi na ndo habari iliyopo ndo hiyo. Fanya mpango unyanyuke bure. Ah, kaka.
Wewe vipi kwani mbona hapa sielewi hapa? Nashangaa anaingia mtu anakimbia.
Poa. Ah. Oh, labda alijua yeye ndo baba kwa sababu nimetoka kumwambia kwamba baba ni mkali.
Uso baba eh?
Huyu nani sasa?
Huyu shemeji yako. Wewe kakaangu ndo huyo hapa.
Ah.
Ah, kumbe shemeji.
Sasa mbona shemeji mwenyewe mwoga mwoga nashangaa anaingia ndani anakimbia.
Nimetoka kumwambia kama baba ni mkali. Kwa hiyo wewe unapoingia hapa akajua yeye ndo baba.
Ah.
Au naona jisahaulisha kuhusu baba.
Shemeji. Ah, shemeji karibu bana.
Ah,
Hapa ndo nyumbani kwetu. Huyu sister wangu huyu.
fresh mwanangu.
Ah. Kwa hiyo ndio umemleta hapa nyumbani kumtambulisha au vipi?
Nimeleta mjui umuone kwamba ungechelewa dakika moja ndo nilikuwa namwambia mtu kama baba naye unajua akitokea hapa.
Ah. Kwanza yupo au kaenda wapi kwa?
Hata sielewi, hata katoka eh.
Hayupo. Ah, da. Ah, shemeji. Huyu dada yangu huyu.
Sasa unanipiga bwana.
Atulia basi, mimi sinaongea na shemeji bwana, wewe vipi? Bwana sasa sikiliza. Huyu si unampenda huyu?
Nampenda sana tu.
Ah, bwana sisi kama mnavyoona sisi tunavyoishi hapa, mimi nipo na dada yangu hapa na baba yangu. Kwa tunavyoishi sisi hapa, tunaishi chumba kimoja wote watatu. Kwa hiyo kama unampenda kweli, fanya hata mazingira basi umvute nyumbani kwako pale.
Eti eh? Sawa, hilo haina shida.
Kwa hiyo angalia kwa una tabu hapo.
Huku.
Kama huna basi haina shida. Kwa ndio hivyo bana, fanya mazingira mpeleke nyumbani kwako. Sisi tunavyoishi hapa chumba kimoja wote watatu inakuwa sio. Kwa hiyo ukimchukua kumpeleka nyumbani kwako pale, mimi nitakuwa na mtu wa maana.
Na hilo haina shida bana, haina shida.
Au sio?
Haina shida, nitafanya hivyo.
Haina shida. Basi ukifanya hivyo mimi nitakuwa na mtu wa maana yani.
Haina shida.
Mimi nakutegemea.
Poa poa.
Fanya hivyo.
Poa.
Haya.
Bye.
Nishtuka.
Kaka yule. Sasa zoba hapo baba aje.
Sasa nikuage basi.
Nimekuita mara moja.
Nikuage bana.
Hey. Aya rambara shikire. Haya rambara. Hey. Ya ngo.
Bwana sikiliza, kila siku umekuwa unanikimbia kimbia, tunanikimbia kimbia tu. Leo hapa hapa. Hapa hapa mimi nataka changu. Haya lamba bada shikele, leo utaona shughuli yake, mimi nataka hela yangu.
Oh.
Kodi ya mwezi wa kwanza nimekusamee, ya mwezi wa pili nimekusamee. Na hii tena mitatu nikusamee, unataka wewe mitano?
Sasa
Ya hamna cha sasa, mimi nataka hela bwana.
nisikilize basi mzee mwenzangu.
Sawa, mimi nakusikiliza, mimi nataka bakshish.
Unajua kweli mimi unanidai. Sawa. Sijakataa. Lakini mambo magumu.
Sasa mambo magumu kwenye nyumba yangu baba, eh? Wewe sawa, wewe unataka mimi nikufanye nini? Unakaa na hela yangu kodi ya miezi mitatu, eh? Alafu unaniomba eti baba mambo magumu. Unataka nikufanye nini kijana? Eh? Eh?
Sasa naomba basi kidogo na mimi basi nijitetee. Sawa.
Haya, sawa, jitetee. Haya, mimi nataka hela.
Kuna mtu mimi na mdela zangu. Sasa huyu mtu ananichanganya mimi. Yeye akina ile tarehe fulani ananipa. Sasa na wewe ukija na kwamba tarehe hiyo hiyo. Sasa nikienda kuwa tarehe ile ananipiza Kiswahili. Kwa hiyo mzee naomba. Nakuomba sana nivumilie. Nivumilie. Sawa. Mimi nivumilie kama wiki mbili tu hivi mambo yanakuwa sawa. Yaani lako yote mimi nakupa. Si umeelewa hapo?
Ah, mimi sijakuelewa. Kwa hiyo ushamaliza hapa, ndio ushajitetea hapa. Ah, sawa sasa nisikilize. Wewe umejitetea, mimi sitaki. Mimi nataka hela. Au la namna gani vipi mimi nishapata mtu kile chumba. Miezi 6 hama.
Sasa utakuwa unaniumbua mimi.
Eh. Ah, wewe umbuka tu.
Sasa mimi hebu niseme basi.
Wewe umbuka.
Mtoto kushtuka baridi sawa bwana. Alafu mimi leo unakishukuta mimi vitu vyangu vikakupa sio vizuri bwana
Sawa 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 sawa. Kwa hiyo wewe hutaki kuhama pale, si ndio? Sawa, sasa nisikize kwa makini. Mimi jana nimekuja hapa nimemkuta binti mmoja mlembo mlembo chomble chomble. Amesema wewe ni mtoto baba yake sijui kweli.
Ile kweli ndio binti yangu ndio.
Sasa unakaaje chumba kimoja na binti yako eh? Wewe unataka nyumba yangu siku moja ije ilipuke eh?
Do.
Hiyo ndio unataka kuleta laana wewe. Unataka kuleta laana kwenye nyumba yangu eh?
Sasa mzee unanitusi kidogo hapo.
Hii sasa unalalaje chumba kimoja na binti yako eh? Unalalaje chumba kimoja na binti yako?
Sasa hiyo ni shida, sasa hiyo ni shida imekaba hapa.
Sawa, mimi nataka nikusaidie, sawa, mimi nataka nikusaidie.
Hapo.
Mimi nataka nikusaidie. Maana wewe kwenye kijio cha kahawa kule unanunuliaga kahawa.
Sawa sawa.
Sasa basi, hapo cha kufanya mimi ile kodi nitakusamehe.
Umenisemea?
Eh. Lakini kwa mpango maalum, sio kwa mpango maalum. Mimi nipe yule binti yako. Mimi nikaishi naye pale nyumbani. Si unajua mimi sina mtu, niko mwenyewe, unaona vizuri? Nikaishi naye pale.
Do.
Alafu wewe utakuwa unakaa kwenye hiki chumba. Unaona vizuri eh? Kile chumba mimi nitakuachia, wewe utakuwa unakaa tu free boat, baba mkwe, mtarajiwa, expensive. Unaona vizuri mambo eh? Kwa hiyo fanya hivyo basi. Kama inawezekana fanya hivyo, kama hutaki hama. Eh.
Sasa mzee mbona hapo umefika sehemu pabaya eh?
Ah, pabaya lazima pae pabaya.
Yaani mimi hebu unafika sehemu pabaya hapo sasa hapo ini.
Pabaya ndo kwenye mafanikio, ndo kwenye kukuokoa.
Kwa hiyo ina maana miezi mitatu 90,000 nikukabidhi mwanangu
Ndio. Ah, nakupa na miezi mingine ya ziada, mitatu tena nakuwa 6. Vizuri. Kwanza mwana wenyewe bado sijamjua tabia yake. Unaweza kukaa naye akawa mkorofi mkorofi au tukashindwana. Kwa hiyo miezi mitatu ya majaribio nikilizika. Ah, mbona mkataba na kuongeza?
Mimi mwanangu je mbichi sana yule.
Ha?
Mbichi kishenzi.
Yule kweli mbichi. Sasa kabla hawajambichua mimi nataka ni hapo.
Sina namna hapo. Do.
Sasa tuelewane sasa, umekubali au unakataa?
Sasa basi naomba unisikilize. Sawa. Nisikilize hivi. Mimi sina tatizo. Ya sasa cha msingi cha kufanya, nenda kaongea naye mwenyewe. Kama akikubali mwenyewe, mimi niko fresh.
Ah, sawa. Sawa. Kwa hiyo tumeshakubaliana.
Hapo mimi sina shida.
Haya, tupinge masuala ya namna tupinge. Ah, tupinge. Yaani kwamba mimi tunakubaliana.
Ndio.
Kodi ya miezi mitatu nakusamehe, unanipa binti yako.
Mimi sina shida.
Kwa sawa.
Kaongea nayo. Yuko hapo nyuma hapo.
Sawa, tukate. Tukate. Kuche. Bwana, kodi ya miezi mitatu mtoto.
Ndio.
Nikilizika na kuongeza miezi.
Haina shida.
Ah, sawa. Sasa yuko wapi?
Tuko pamoja.
Yuko wapi? Yupo huko eh?
Huko.
Haya, mimi nitakupa mrejesho.
Sawa mzee. Huyu anachanganya. Yaani ni mtoe binti yangu kila rahisi eti shilingi 90,000 miezi mitatu. Nani kaongea? Taka taka gani? Haipo hiyo. Sasa kwa hiyo naomba unisikilize vizuri ndugu yangu.
Ndio baba.
Mambo yote nilishaweka sawa kabisa.
Kila kitu safi.
Mimi hapa ndo kila kitu. Mimi ndio baba na mimi ndio mama na mimi ndio mambo yote nakuwa naweka sawa. Kwa hiyo yule mtoto wangu mimi mwenyewe aweze kunisumbua yule. Nyamwe mimi mwenyewe, si umenielewa?
Nakuelewa na hujawahi kuniangusha ujue.
Alafu nakukubali wewe.
Mimi sinaga baya kama kawaida. Jina litasoma lile lile.
Mimi jina langu ndio lile lile Mr. Kitego.
Tumemaliza.
Hata yeye pia unanifahamu bwana. Si umenielewa?
Tumemaliza hiyo. Sawa.
Tulia sasa. Tina.
Wetina. Njoo.
Labda baba.
Sana. Kwanza bila kupoteza muda, unakionaje hicho? Kifaa hiko. Eh? Tina mwanangu.
Abebe.
Mimi ndio baba yako na mimi ndio mama yako. Na wewe nimekulea tangia upo mdogo mpaka sasa hivi umekuwa. Yaani ninachokuomba mwanangu, kwanza mimi nimekuchagulia njia sahihi, tena njia ya kuishi nzuri. Na nimeamua kabisa hapa wewe uende ukaishi naye huyo mwanamume, umeona huyo hapo kwake. Kwa hiyo huyo sasa hivi huyo ni mume wako. Mwangalie vizuri bwana. Umemwona huyo? Huyo mimi ndiye nimekuchagulia uende ukaishi nayo.
Hapana baba, sijakuelewa.
Nisikilize vizuri. Kwa sababu gani? Hapa hii ni aibu, mtaani ni fedhea. Siwezi mimi nikakaa mama ushakuwa mtu mkubwa, ushavunja ungo tayari wewe. Nikakaa mimi mtu kama na wewe hapa, haiwezekani. Yaani ni bora nikae na watu ile midume ile. Sawa? Ile midume mikaka yako iko vizuri kabisa.
Lakini baba, mimi na mtu wangu.
Wewe mtu wako ndo nani mpumbavu? Mtu wako ndo nani? Sasa sikiliza kwa makini. Wewe usinichanganye sawa bwana. Mimi nimekutoka mwanamume ambaye yuko sahihi. Nitakuvulia, nitakuacha radhi. Nitakuacha radhi wewe.
Baba.
Nitakuacha radhi ni mpumbavu wewe.
Usifikie huko, usifikie huko, usifikie huko, usifikie huko. Msikilize basi baba kidogo, ongea naye kistaarabu. Nataka tu mwage razi hapa mbele yako.
Nisikilize sawa bwana. Utake usitaki utakwenda, kama utaki utakwenda. Mimi ndo baba yako pumbavu wewe. Cha msingi na kufanya, ingia ndani, chukua begi zako. Changamka kaka.
Nenda. Punguza jazba mzee, punguza.
Anachefua.
Sawa, ameshaelewa.
Na wewe na
Sawa mzee. Kwa hiyo nisubiri.
ndio.
Hata na mimi tena nataka unifukuze hivi.
Ananichanganya.
Tulia. Ameshaelewa.
Hamna shida.
Tina, vipi? Mbona unalia mama?
Wewe mzee vipi wewe?
Eh.
Ha?
Huyu Tina.
Ndiyo Tina anakuhusu.
Huyu ni mtoto wa mpangaji wangu pale, mtoto wa mpangaji wangu Tina.
Kwa hiyo
Tulishakuwa na mipango fulani.
wewe mzee fuata mambo yako wewe.
Mambo gani tena?
Huyu mimi mke wangu huyo.
Mke wako?
Eh.
We Tina.
Wewe, oya, wewe. Fuata mambo yako.
Haya ramba bada bada shikiri. Haiwezekani. Hii tangia dunia kuzaliwa.
Vipi mzee inakuwaje?
Sio kwema. Inakuwaje? Mimi nimemkuta Tina analia, jicho limemtoka, jicho limekuwa jekundu. Imekuwaje? Halafu mbaya zaidi nimemkuta na jibaba. Haya ramba bada bada shikiri. Hapa leo niambie chochote.
Sasa mimi nataka nikuulize mzee mwenzangu. Sawa bana. Wewe baba una uhakika kabisa, sio unaongea ujue.
We, hebu fanya hivi kwanza. Wewe usikii ngiri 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 ngiri.
Hamna.
Nisikilize, mimi nimemkuta Tina yuko na lijamali moja refu refu jeusi. Halafu mbaya zaidi mtoto wako analia.
Wewe. Kweli?
Na mimi nikajaribu kumuuliza, nikamwambia baba vipi? Mbona unaondoka na Tina? Unaona vizuri. Yule jamaa akaanza kunikolomea bwana. Si unajua mimi kidogo mkono upo eh? Mkono.
Mimi nakujua.
Zinanyooka kidogo, zinanyooka.
Ni komando.
Mimi nikamtia ngumi yule jamaa. Lakini jamaa akasema kwamba mimi ni mke wangu. Kwa mimi nikashindwa kuendelea na fujo. Mimi na vizuri. Sasa basi, inawezekana vipi wewe unamuozesha mtoto wako wakati unajua fika mimi na wewe tuna makubaliano? Hii haiwezekani. Jana bada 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 shikele leo unapata shughuli yako. Hai jamani. Si?
Sasa hebu nisikilize mzee mwenzangu. Sawa bana. Mimi kwanza ndio unanishtua. Na ile swala mimi nitalifuatilia.
Ndio.
Na mimi nitakukabidhi wewe mwanangu.
Ndio. Sasa sikiliza. Kama wewe ile swala wewe ulijui. Mimi najua wala tambale hawajafika. Twende basi tukashuke.
Subiri kwanza, subiri kwanza sasa.
Tungeenda watu.
Subiri kwanza. Haya mambo yanahitaji kwenda na hasira. Utakuja kuua, utaenda jela wewe.
Kwa hiyo sawa.
Utaenda jela.
Kwa hiyo kumbe hatutaki tuwe na hasira eh? Kwa hiyo tufanyaje sasa?
Tuwe pole.
Ndio.
Hapa cha msingi cha kufanya itakuwa wewe hapo unisikize mimi. Sawa bana.
Ndio mimi nakusikiliza.
Mimi nitalifuatilia hili swala tena kimya kimya.
Wewe si unaona nishaanza kukuheshimu?
Wewe kesho njoo, wewe kesho njoo.
Nishaanza kukuheshimu. Kesho.
Njoo kesho.
Sasa.
Utakuta mke wako hapo, yuko hapo.
Kesho saa ngapi sasa?
Saa 7 7.
Saa 7. Sawa, mimi saa 7 nakuja hapa.
Haina shida.
Fanya hivyo bwana.
Sawa. Sawa, sawa ndugu yangu.
Fanya hivyo bwana. Sawa.
Ndio.
Fanya hivyo.
Haya.
Sawa.
Nimekuelewa.
Mimi si unaona nishaanza kukuheshimu, wewe ni mkwe wangu bwana.
Ndio.
Fanya hivyo bwana.
Na mnajua kabisa ndugu yangu.
Bwana usisahau bwana.
Sawa hiyo.
Mtoto wako bado mbichi yule na bibi kidogo nizindue.
Wewe, kweli.
Wewe umesema bado yule.
Ndio, Sawa.
Sawa, fanya hivyo basi. Sawa. Nakutegemea bwana. Haya.
Wewe mweu nini? Eti oh, sijui mimi mtoto mbichi, sijui namtaka mimi. Wewe baba mtu mzima kama ushazeeka usiku zako ujana, unataka mwanangu mimi hapo muharibu haribu. Wewe mweu nini? Hakuna hicho kitu. Niko kama mimi hapa Mr. Kitego. Mavi puburu. Mna pana kabisa chezea hii.
Hakuna haja ya kubembelezana sana kwenye mapenzi. Hakuna haja ya kulazimishana sana kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi. Siwezi kuumiza moyo kumpenda asiyependeka.
Mzee. Baba. Baba mimi naongea na wewe. Sasa mimi nashangaa naongea na wewe unasoma soma gazeti hapo. Da. Baba mimi nimefika kundani naona mambo siyaelewi huku. Mimi nina njaa, nataka kula. Sasa nifika kundani huku nakuta masahani meupe, masufuria meupe, hamna kitu. Chakula hamna.
Kwa hiyo hapa umemweka mwanamke hapa. Mambo kirudi huko kwenye magaka yako, sijui kwenye takataka yako huko. Ngute chakula. Ili uje kuna watu wengine wanachekesha. Wewe si wa kiume wewe. Sasa mambo hayaeleweki. Sasa mambo yake vipi sasa?
Sawa, haina shida. Mimi hapa nina shilingi 2000 tu hapa. Dada kama yupo akachukua chukua vitu hapo, dagaa, nyanya, nini, haja pika hapa tule. Njaa inauma.
Sasa mambo si hayo bwana. Hapo cha msingi cha kufanya wewe hapo, umeona 2000 hiyo. Kachukua chips. Sahani hizi, sahani mbili. Tunakula mimi na wewe. Tunakuwa mambo yanakuwa safi kabisa.
Ah, basi sawa, na wewe naona kama vile hunielewi. Dada kaenda wapi? Mimi niongee naye mimi mwenyewe, anaweza kanielewa. Wewe naona hunielewi. Dada kaenda wapi?
Yaani wewe kila siku akili zako zilikuwa chenga hizo, unataka kila siku dada yako akupike chakula wewe. Eh? Wewe sasa hivi mwenyewe pia ushakuwa mtu mkubwa. Si umeelewa? Na masuala ya dada yako sasa hivi uache kuniuliza uliza masuala ya dada yako. Na ukome kwanza sasa hivi. Na wewe sasa nisikilize, sasa hivi ushakuwa mtu mkubwa. Na wewe pia sasa hivi na wewe lazima utafute mji wako. Sijui umeelewa?
Yaani dada hayupo ni kwamba yani kasafiri au kaenda wapi?
Mimi sijui hiyo. Sikujua. Na wewe sikujua sawa? Toka bwana. Toka mwewe.
Lakini wewe mzee unazingua bana wewe. Ah.
Mwesi na angalau mji wako. Usinichanganye mimi.
Sawa. Haina shida.
Mwewe kunguni. Na wewe na ukinichanganya na wewe unaenda kulala sehemu unapopajua. Siko toto wazembe wazembe. Si bora nikiza wanawake. Mimi na mke nikija kibao nikikula mahela bwana. Nazaa takataka kama hili inanichanganya. Shenzi time. Mimi namwangalia mahele, yeye anachafua chafua. Mwewe. Pita.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi?
Poa. Samani, namuulizia Tina, sijui nimemkuta.
Afu mbona hujiamini wewe? Eh? Sasa mimi nataka nikuulize swali. Wewe Tina ukimwona utamjua?
Nikimuona hivi namjua.
Yaani unamjua kabisa Tina kabisa ukimwona unamfahamu? Sasa nisikilize nikwambie, sawa? Hapa hakuna mtu anaitwa Tina na hakuna binti anaitwa Tina. Sasa nisikilize. Wewe umekosea. Na sio hapa. Akae Tina hapa. Toka.
Kimi maelekezo anakaa hapa mzee.
Toka bwana, usinichanganye bwana, sawa bwana.
Poa yupo.
Hapo unaweza kana kaa Tina hapa. Umeona kana Tina hapa? Nitakupiga mikofi, toka. Toka, toka. Maalum, toka huko. Mshenzi wewe. Tina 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 ndo nini? Hapo asubuhi asubuhi unakuja kunigongea. Mimi nikafikiri mtu anakuja kwenye mimi hela hapa. Unakuja na ushuzi wako hapa. Tina Tina kunguni wewe. Sasa kashanikera wewe.
Changanya mpaka kimya. Kimya. Tatizo nini? Alafu nishakwambia kwenye mji wangu sipendi makelele. Lakini wewe hutaki kunisikiliza. Na kila siku nakwambia, mwa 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 ndio nini? Hiyo si ndio mume wako? Ushaolewa wewe. Sasa hivi wewe ni mke wa mtu. Toka! Si unaelewa? Ondoka kutoka. Kaka kwa mume wako, toka kabisa, toka. Ndoa ndoano. Sawa? Ushakubali kuolewa, unatakiwa utulie. Sio kila siku tu matatizo kidogo kwa baba, kwa baba. Sasa nisema vipi? Ondoka! Toka! Nikwambia toka! Shenzi wewe, nyang'au wewe. Takataka wewe, mwewe, shenzi taila wewe, mkia wewe. Kasoro mdogo mdogo. Mbao. Ujinga. Shaolewa wewe.
Shwari vipi? Ah, abati eh?
Bwana Tina yuko wapi? Tina yuko wapi maana simuone muda mrefu ujue.
Umeuliza nani?
Tina yuko wapi? Mdogo wako Tina, mdogo wako wewe hapo Tina.
Yaani mimi na muda nikuulize wewe, sio wewe uniulize mimi. Na moja kwa moja mimi najua wewe ndio shemeji yangu, yaani wewe ndio mtu wake.
Mimi nahisi baba yako anajua kila kitu kinachoendelea. Anajua Tina anakula nini, anajua Tina anaishi wapi. Ila mimi Tina huku nyumbani sipo naye.
Nishasema jamani mimi sijui. Sawa. Sasa nyinyi sio mnakuja sasa mnanikaba. Mnanikaba vipi? Eh? Mimi nishangaika, nishatafuta mpaka mimi mwanangu mimi msinichukue mimi siko mimi siko mimi mwanangu mimi uniumi. Mimi mwanangu unaniuma kishenzi ujue. Mimi mwanangu mpaka dakika mimi sijui wapi alipo. Sawa bana. Alafu nyinyi pia mnakuja mnanisumbua, mnanichanganya tena mnanivua kabisa. Mimi sijui mwanangu alipo bwana. Sijui kabisa.
Sikiliza wewe mzee. Yaani hapa sisi tumekuja kwa swala hili moja tu, tunataka kujua Tina yuko wapi? Wewe yule ni mwanao, na wewe utakuwa unajua moja kwa moja Tina alipo. Tunataka tukwambie kweli hapa Tina yuko wapi?
Wewe kila siku unachokwambia tu hutaki mimi kunielewa. Dada yako asijua wapi alipo. Mpaka dakika mimi mwenyewe pia nimemtafuta polisi wapi? Kote mimi sijamuona. Hapa yeye nimekwambia hapa mimi bwana mimi nakanike matanga tu nilie basi.
Wewe Kimatanga, wewe mzee usituchangae saa hizi.
Ndio.
Yaani inavyoonekana yule mtoto yule utakuwa umemtoa kafara, si ndio? Sasa wewe utawekaje matanga wakati hajafa? Utakuwa unajua alipo.
Yaani mimi mwanangu mwenyewe kumzaa mimi nimweke mimi matanga. Wewe una akili vizuri kweli wewe? Eh? Wewe unaonekana uko sawa wewe.
Sio niko sawa, lazima niongee kweli. Mimi nataka kujua Tina yuko wapi.
Sijui.
Hii siku ya tatu leo mimi nakuuliza kunipi majibu ya kueleweka, nataka nijue Tina yuko wapi.
Nishakwambia mimi sijui.
Sawa, lazima yani lazima leo patachimbika pale wewe kitaeleweka leo. Ndio nakwambia kweli hivyo.
Wewe mzee, unanichukuliaje mimi?
Semaje?
Nakuuliza unanichukuliaje? Wewe utakuwa unajua kila kitu, Tina yuko wapi, Tina anakula nini. Wewe utakuwa unajua kila kitu. Kwa hiyo tunataka tujue Tina yuko wapi.
Sasa wewe ni askari au? Wewe ni afande au? Mpaka unakuja kwenye wewe ni askari?
Nakwambia nitakupasua ujue mzee.
Wewe ah! Nini?
Tina yuko wapi?
Leo utaongea leo.
Umeona hayo eh?
Sio nimeona.
Tina yuko wapi?
Unaona hayo?
Mimi mwenyewe ni mwanao lakini leo nakukataa leo. Lazima utaje Tina yuko wapi.
Mwanangu wewe.
Sio ndio.
Wewe. Umeona hayo?
Lazima utaje Tina yuko wapi leo, utatueleza vizuri.
Mmepanga eh? Ah, sasa sikilizeni basi. Sasa wewe mama, baba ndugu yangu subiri kwanza. Hem, niache baki da huo mkono. Ah.
Anasema Tina yuko wapi?
Sasa niache sasa nitasema sasa.
Ndio tulie sasa, ndio useme ukweli.
Niache kidogo sasa.
Aya ongea.
Sema.
Hebu nishikie kidogo.
Sema sasa mbona utaji?
Basi nasema sasa mbona sasa mimi nakwambia nasema sasa mbona hutaki mnataka kunipia bwana?
Ndio tuambie kweli yuko wapi?
Mbona sasa mnataka kunipia ndio kwa wapi? Nasema mbona sasa mnataka kunielewa bwana?
Sasa wewe mzee unataka mpaka watu hapa wakuumize.
Basi. Hakuna wasiwasi. Naongea. Sawa.
Sawa. Aya ongea.
Nitasema ukweli.
Ndio useme sasa.
Hakuna haja ya kubembelezana sana kwenye mapenzi. Hakuna haja ya kulazimishana sana kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi.
Vipi, mbona unashangaa?
Nashangaa unafunga mlango wakati mimi nipo hapa.
Unastahili kukaa hapo nje.
Nikuachie mlango ili uibe vitu vyangu vya thamani, uondoke navyo kwenu. Hmm? Utakaa hapo nje. Mimi naondoka naenda sokoni kutafuta mazingira ya kupika chakula nini na nini, uje upike tule. Hapa ndani huwezi kuingia pasipo mimi kuwepo. Subiri hapo hapo. Niangalie, wewe ni ng'ombe wangu tu. Tamaa za babako ndo zimemponza. Tamaa vijipesa vyangu vidogo vidogo alivyokuwa anachukua babako, namdai pesa nyingi. Kwanza hata ifanani, mungekuwa mko wawili ningewachukua wote wawili mkaja kuishi kwangu. Utake utaishi na mimi, usipotaka utaishi na mimi. Ukiendelea kunijeuria jeuria, takushushia kipigo kama cha jana, tena kile mara mbili yake. Kuwa mpole, tulia hapo hapo mpaka mimi nirudi. Naenda kuchukulia vitu vya kupika. Sawa mama eh? Utake usitaishi na mimi, usipotaka utaishi na mimi, ndo mumeo.
Wewe Tina.
Jamani mabaya mpenzi wangu.
Bwana sasa shemeji sikiliza. Bwana sasa nisikilize kwanza. Bwana mimi nikutoa kule nimekuleta hapa. Hapa nahisi kabisa hii ni sehemu salama, sawa?
Sawa kaka.
Yaani hapa jinsi nilivyo hapa ndo mimi ndo nimeamua kulivaa gwanda la familia. Yaani mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo kila kitu. Nisikilize mimi kila kitu. Sijui unanielewa? Shemeji nisikilize. Bwana huyu mimi namkabidhi kwako kuanzia leo. Huyu ishi naye huyu. Yaani mimi ndo nimeamua kupanga sheria zote, yaani zote za familia mimi ndo nimeamua kufanyaje? Kupanga, sawa? Kwa hiyo huyu bana wewe utaenda kuishi naye huyu. Utakaa naye, mtazaa familia, si mtalea, si mtafanyaje, mtajua wenyewe. Sawa? Lolote litakalotokea mtanipigia simu, mtaniambia. Sawa? Bana mimi naondoka hapa, mambo yasiyo mengi. Haina na mtawasiliana.
Ehe. Haya bwana wewe, ndo tushalikoroga hapa, inabidi tulinywe. Kaka ndo kashanikabidhi kwako. Tunaenda wapi na mwenzangu ndo kule unaishi na wale washikaji zako?
Tutakaa hata polini bwana.
Eh?
Tutakaa popote popote pale tutakaa.
Polini. Tuondoke huko polini.
Leo mwasi leo. Wewe binti huko. Tina. Tina. Wewe uko chooni nini? Tina. Tina. Ha, ha, ha. Tina, Tina, Tina. Huyu binti itakuwa kaelekea wapi? Tina itakuwa kaelekea wapi? Au katoroka? Karudi kwao au? Nataka kunichezea akili hao eh? Ngoja niende huko.
We mzee. We mzee. Fukua huko.
Baba huyo. Vipi kwanza? Mambo yanasemaje ndugu yangu?
Wewe ushaona sura ya kucheka hapo? Tina yuko wapi?
Tina si unawe wewe sasa?
Narudia kwa mara nyingine. Tina yuko wapi?
Kwanza mimi hapa nashukuru kwanza umekuja.
Nimemfuata Tina.
Mimi najua Tina unayo wewe. Sawa bana. Tena hapa baba unashukuru ulivyokuja kwa sababu mwanangu unamtumia tu bure tena siku nyingi tu. Sasa leo bora umekuja unipe taki shilingi 20,000 huku mambo yawe safi kabisa nikaongeza na mimi.
Unanichezea akili? Unanichezea akili na kuuliza wewe mzee. Nisikilize vizuri. Tina nimemwacha nyumbani anaosha vyombo. Nimemwaga vizuri, naelekea sokoni. Naenda kurudi na mahitaji tu tupike tule chakula. Leo weekend niko nyumbani, kae na mke wangu nitulie. Narudi simkuti, naita nyumba mzima anazunguka mpaka chooni nimemtafuta, mpaka kwenye maboksi simuoni. Nimekaa muda wote hayupo. Tina atakuwa kaelekea wapi na nyumbani kwangu hajawahi kutoka hata nje ya geti. Wewe unajua kinachoendelea. Sasa nakwambiaje? Nataka jibu moja. Tina yuko wapi?
Nisikize babangu. Mimi Tina sijui wapi alipo. Na hapo unavyoniambia Tina kwamba hayupo, unanichanganya pia.
Naona sasa unataka kunichezea akili. Sasa sikiliza. Maamuzi ni kama yafuatayo. Tina si hujui yuko wapi? Sasa mguu wako, mguu wangu, tunaelekea nyumbani kwangu, naenda kumsubiri Tina.
Sasa mimi
We! Fanya haraka. Yasije kazaliwa mengine hapo.
huyu Tina naye kafanya kitu gani?
Fanya haraka, unanichelewesha.
Mambo haya mimi nataka.
Bwana, cheza na muda tuondoke.
Lakini umemuona?
Nyosha. Ah! Nyosha.
Mimi sijui lolote.
Nyosha huko.
Wewe sio hivyo bwana, nionea ndugu yangu bwana.
Nakuonea eh?
Ndio bwana.
Kuanzia leo wewe ndio utakuwa mke wangu.
Ah, sio vizuri hivyo.
Nyosha nyumbani.
Eh?
Nyosha nyumbani.
Kweli?
Utaenda kunipikia, kunifulia na kila kitu. Na usiku unajua unakuaje.
Ah,
Aise, kufa kuolewa bwana. Ah, nyosha.
mnanionea, unanyanyasa bwana, sio vizuri hivyo bwana.
Ah, sikuonee. Utamsubiri mpaka Tina akirudi. Ndio utarudi kutoka kwenye kuolewa. Leo wewe ni mke wangu. Tuondoke.
Ah, mtoto huyu kaniza balaa huyu.
Tuondoke. Unanichezea mimi akili wewe.
Sasa subiri sasa basi sasa mbona niforce namna hiyo bwana?
Ah, wewe unanijua?
Ah. Ah. Sasa niforce hiyo namna hiyo vipi bwana? Mimi niache bwana, bwana niache bwana.
Ubongo barabarani huko.
Sasa ubongo vipi sasa ubongo kitu gani bwana?
Twende bwana, vyombo vichafu kule vinakusubiri.
Sasa kama mimi vipi bwana?
Twende vyombo vichafu.
Yaani mwanangu nimekuwa chafu na nimebeba vichafu.
Na boxer chafu.
Sasa bwana mimi siendi bwana naenda.
Aise, unaenda uende? Nyosha.
Mimi basi ngoja.
Nimekwambia vyombo vichafu, boxer chafu, ndani hamjadekiwa. Mpaka mwanao akirudi ndipo wewe utakuja huko.
Sasa
Nimekwambia tuondoke huko.
Hizo milioni 10 tuma kwenye simu yangu mumu. Ngoja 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 nitakupigia.
Kwa hiyo usitaki hapa nifanye mauaji hadharani.
Ha? Mwenye nyumba wewe vipi?
Nyosha nyumbani. Wewe mzee unamjua huyu?
Huyu mimi mpangaji wangu huyu namdai. Sasa sikiliza, mimi nataka changu bwana.
Mpangaji wako eh? Unamdai?
Mimi namdai.
Huyu mimi ni mke wangu huyu.
Eh?
Mke wangu huyu.
Mke wako?
nisaidie ndugu yangu.
Haya la da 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 astaghfirullah. Ha! We, huyu si ndio yule ambaye aliondoka na mtoto wako? Leo anaondoka na wewe. Wewe utapata raha.
Huyo ndo.
Wewe nimekwambia vyombo vichafu, twende.
Mama mama mama.
Sasa sikiza basi tuongee basi.
We baba, sasa
Twende. Kwanza mimi nahitaji mtu mwingine wa kuja nifanye.
Ndio huyo naye yumo.
hapana bwana, mimi na mtu wangu bwana.
Huyo naye yumo.
Mimi na mtu wangu bwana.
Nisaidie.
Mimi nakusaidiaje wakati unaenda kwa mke wa mtu? Ah, nenda tu bwana.
Wewe nyosha kutoka.
Wewe nenda tu bwana. Mama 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 mama. Astaghfirullah la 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 lazimi. Hey, mama, ngoja nipige simu fire. Hapa napiga simu fire, hii ni hatari. Hey, salio limekata. Ah, hata hivyo hayanihusu. Niache tu. Bwana, we nenda tu. Nenda katumikie ndoa. Ah. Kwa sasa pale watafanyaje? Mama mama mama, atashughulikiwa yule baba. Ah, haya, ngoja niache tu.
Baba Odo wapi Mudi Bongela hukumu eh? Hakuna haja ya kubembelezana sana kwenye mapenzi.
Oh, nimesahau kila kitu.
Hakuna haja ya kulazimishana sana kwenye mapenzi, kwenye mapenzi, kwenye mapenzi.
Hivi nimeongeaje? Oh, ngoja kwanza.
Siwezi kuumiza
Njoo huku wewe ndani sasa kuonyeshe. Yaani kama kwako, yani afu uogopi. Twende action.
moyo, penda siyependeka, ni bora nionekane.
Umeona? Hivyo ndio utakao ucheze.
Nenda
Eh.
Unataka mpaka director aingie, director bwana. Action.
Nipe nikupe kama utaki usepe, usinitese.
Haya, labda barabara shike. Yaani mimi mtu bora acheze na mimi lakini sio acheze na kodi yangu. Haya.
Kujua kiundani hawezi
Yaani bora unichezee mimi. Niharibie hata masomo lakini sio kodi.
na wengine wanazaliwa
Haya, wewe mzee Kitego. Ah, hamna cha salamu hapa, hamna cha salamu. Hamna salamu, mimi nataka hela bwana. Sawa. Mimi nataka hela.
sharia sana, na kama kutukanwa mimi shatukanwa sana, kama kulialia mimi sharia sana, na kama kutukanwa mimi shatukanwa sana, sababu ya mapenzi, sababu ya mapenzi. Sitaki kubembeleza, sitaki, sitaki kunyanyaswa, sitaki.